Speak about reasons for unanswered prayer, sababu ya wewe kutojibiwa maombi, kwa sababu maombi tunaweza tukasema it's the communication. Prayer is a communication process that allows us to talk with God. Prayer is a communication process that allows us to talk with God. Ni njia ya mawasiliano baina wewe na Mungu ambaye anakuruhusu uweze kuwasiliana na yeye Mungu. Na pia tunaweza tukasema it's also the key to access our belongs in the spiritual realm. It's also the key to access our belongs in the spiritual realm. Ni funguo tena za kuweza kupokea vitu vyetu katika ulimwengu wa kiroho. So ni vizuri kuomba na ni sawa kuomba na ni mapenzi ya Mungu kuomba, na mwokovu wowote anastahili kuishi lifestyle ya kuomba Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alikusudia. Na hata tukisoma Biblia katika kitabu cha Matthew chapter number 7 verse number 7, Matthew chapter number 7 verse number 7, maandiko yanasema hivi, tusome hapa: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa nataka kuomba tu the first part B, part A. Ombeni nanyi mtapewa. So Mungu ametuamrisha na akatupatia garantia kwamba when we pray we shall be given. Hiyo ni garantia kwamba ukiomba utapewa. So unapoenda kuomba unatarajia kupokea. Haleluya. Unapoomba unatarajia kuona vitu vile umeomba. Kwa nini Mungu anatupatia moyo kwa njia hiyo? Kwa sababu anataka tuombe ili tupewe. Kuna vitu hatuwezi kupokea pasipo kuomba. Kuna maisha huwezi ukaishi pasipo maombi. Kuna viwango huwezi ukafika pasipo kuomba, kwa sababu ukiomba utapewa. Utapewa yale maisha, utaenda katika vile viwango. So viko pale ili tuombe alafu tuvipokee. So maisha ya Mkristo yanastahili kuwa kuishi kuomba. Na tukiongeza na Yeremia mlango wa 33 mstari wa 3, Jeremiah chapter number 3, 33 verse number 3. Sikia maandiko vile inatutia moyo tena, inatuhimiza kuhusu kuomba. Niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anasema umuite naye atakuitika, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mambo hatuwezi kuyaona pasipo kumuita. Kuna mambo hatuwezi kuyajua pasipo kumuomba. So ukitaka kuona na ukitaka kujua lazima uombe. So inatupatia uhakikisho ya kwamba a believer must live a prayer life ama a life of prayer, kwa sababu we shall see things that we have never been seen. So inamaanisha hapa kila mmoja kuna vitu ambavyo hatujawahi ona, lakini Mungu anataka tuvione, na ndio maana anatuhimiza tuombe, tuliitie jina la Bwana. So maombi yametupatia garantia vitu vingi: kuona, kupewa, kusikiwa, kuonyeshwa. Na ndio maana tukiongeza na First Thessalonians chapter number 5 verse number 16 to 18, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16. Thank you Holy Spirit. Inasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Haleluya. Tufurahie alafu tuombe bila kukoma. That means ya kwamba it is the lifestyle of a believer, prayer. Kama kuna kitu unastahili kujiombea, mwambie Mungu akupatie neema ya maombi, kwa sababu maandiko yametuhimiza kwamba tuombe pasipo kukoma.
Yaani tuishi maisha ya maombi. Live the prayer of life. Maisha yako, kuna mhubiri alisema, a believer without prayer is a believer who has a break in Christ. Yaani mwokovu pasipo maombi ni mwokovu aliyeweka break, yani ameweka break kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. A break in prayer is a break in Christ. Na nikaona ni kweli kwa sababu Mungu anasemaje? Ombeni pasipo kukoma. Tunapofurahia lakini tuombe pasipo kukoma. Tukifurahia kuona tuombe pasipo kukoma. Tukifurahia kupokea tuombe pasipo kukoma. So hii inanionyesha kwamba mwokovu anastahili kujibiwa kile anaomba, kwa sababu Mungu ametupatia garanti ya kwamba tukiomba tutapewa, tutaonyeshwa mambo makubwa na magumu. Lakini kuna maswali huwa tunajiuliza, kwa nini tunapoomba mbona tujibiwe? Mbona nimetafuta na sioni? Mbona nimeomba na sijajibiwa? Maswali haya yako kwa watu wengi sana, yako kwa wokovu wengi, mpaka mwisho tunafika mahali tuna give up, tunavunjika moyo, tunakata tamaa, tunaacha kufuatilia, tunaacha kuomba, tunaacha kutafuta huo uso wa Mungu. Ni nini kinasababisha tusijibiwe? Maana chochote kinachotendeka huo kina sababu. Ili upokee kuna sababu umepokea. Ili unyimwe kuna sababu umenyimwa. Mtu hawezi akakunyima kitu pasipo sababu. Mtu hawezi kukupatia vitu pasipo sababu. Hata ukienda kuomba kazi unapewa kwa sababu uko na qualification ya hiyo kazi. Ukinyimwa hiyo kazi kwa sababu hauna qualification za hiyo kazi, na ndio maana unanyimwa. So kama mwanadamu wa kawaida anaweza kutunyima vitu kwa sababu tumekosa sababu, anaweza kutupatia vitu kwa sababu tuko na sababu. That means ya kwamba kuna reasons za wewe kupewa kitu na kuna reasons za wewe kunyimwa vitu. Kuna sababu ya tukiomba tunapewa na kuna sababu tukiomba tunanyimwa. Sasa leo nataka niongee aina za sababu ambazo zinasababisha tuweze kunyimwa, tuweze kutojibiwa, kwa sababu percentage kubwa ya maisha ya waokovu tumenyimwa kile tulichoomba. Hata mimi nishawahi nyimwa. Haleluya. Sio kwamba kuwa pasa ndo Mungu aweze asikujibu. Hata Mungu alishindwa kumjibu Samueli wakati alipokuwa anamuombea Sauli ya kwamba Mungu amkumbuke, lakini Mungu akanyamaza, hakumjibu Sauli. Akamwambia, inuka, hayo maombi siyasikii, chukua pembe ya mafuta uende. Kuna nyumba ya Yese. Kwa sababu gani? Kulikuwa na sababu ya Mungu kutojibu maombi ya nani? Ya nabii Samueli. Kulikuwa na sababu ya Mungu kutojibu maombi ya Joshua. Wakati Joshua amevaa magunia amelala chini, anamuuliza Mungu, kwa nini Mungu, imekuwaje sasa sipati jawabu? Uliniambia kwamba kama vile ulivyosimama na Musa utasimama na mimi. Imekuwaje Ai mji mdogo umeweza kutugeukia? Mungu hakujibu yale maombi, akamwambia inuka, angalia watu wako. So tunaweza tukanyimwa sote na tuliomba, na tunaweza pia kupokea wakati tumeomba. Sasa ni nini kinasababisha tuweze kunyimwa? Maana tunaweza kuwa tumekuwa tukiomba na hatupewi, na hata sasa tunaomba pia tunaweza tukanyimwa ama tunaweza tukapokea. Na ndio maana ni vizuri kujua sababu ya kunyimwa ili uondoe hizo sababu, alafu baadaye Mungu akitujalia tupokee sababu za kupokea. Tutaongea labda on Friday kwa mkesha kama Mungu atakuwa amekusudia, ili tunapomalizia safari yetu ya maombi tuweze kuwepo na jawabu. Nani anatamani aombe asijibiwe? Kama uko hapo unatamani ukiomba usijibiwe, nyosha mkono wako. Nani anatamani akiomba aweze kujibiwa? Nyosha mkono wako. Kila mmoja tunatamani tujibiwe. Hata kuna mtu amekuja anaamini leo Mungu atamponya, anaamini Mungu leo atajibu tabu ya maisha yake. That's our belief. Lakini there are reasons ambazo zinakuwa kama roadblock, zinakuwa kama hindrance, zinakuwa kama vizuizi, zina limit, zinaondoa jawabu la maisha yetu, alafu tunapokea.
Jawabu ambalo silo, maana kutopokea pia ni jawabu. Umeomba na hukupokea pia ni jawabu. Umeomba ukapokea pia ni jawabu. Sasa ni nini kinasababisha niombe alafu nipokee kukosa? Ni nini kinasababisha? There are reasons. Na ndio maana Mungu atusaidie, atupe mashikio tuelewe hizi reasons. Na baada ya hapo tuombe Mungu atusaidie tuondoke katika hizo reasons. Kwa sababu neno la Mungu ni dhahiri. Linasema katika 2 Corinthians chapter number 1 to 20, number 1 chapter number 1 verse number 20. Sikia vile Biblia Mungu anatuahidi kwa undani na kwa uzito. Amesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Lakini anasemaje? Anasema maana, is it second or first? Second. It's okay, second. Inasema hivi, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. So Mungu anatujibu ili atukuzwe, kwa sababu aliahidi ya kwamba tukiomba tutapewa, na akasema ahadi zake ni ndio, tena ahadi zake ni amina, so haibadilikani. Lakini kwa nini sasa tumebadilishiwa? Mbona haijakuwa amina tena haijakuwa ndio? Mbona haijakuwa amina kwa yale maombi na haijakuwa ndio kwa lile jawabu? Na alisema ahadi zake zile ametuahidi. Amesema ombeni mtapewa. Na kuna watu waliomba uponyaji, kuna watu waliomba baraka, kuna watu waliomba promotion, kuna watu waliomba amani, lakini bado haijakuwa amina na haijakuwa ndio. Kumaanisha kuna sababu. Na sababu ya kwanza ambayo inaweza kusababisha tusiweze kujibiwa, number one is about lack of faith. Lack of faith. Kutokosa imani. Imani ni nini? Tuende katika Hebrews chapter number 11 verse number 1. Tuanzie hapo. Maana kwa nini nasema imani? Maana kuna viwango vya imani. Nitakuja kufundisha siku nyingine kuhusu types of faith. Leo siongee kuhusu type, lakini naongea kuhusu maana ya imani. Hebrews chapter number 1 verse number 11. Na, chapter 11 verse 1. Waibrania 11. Twende haraka jamani. Time yetu. Hebrews 11:1. Ama nisome kwa Biblia. Nataka muwe chap chap. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yaliyotarajiwa. Sio yaliyopo, ni kutarajiwa. So wakati unaomba kuna vitu unatarajia. So before nitarajie vile vitu niwe na imani. Imani ni kama foundation ya mimi kupokea kile natarajia. Ni kama msingi. Nyumba hii ili isimame ilianza na msingi, haikujengwa juu ya ardhi, ilianza ndani. Na ndani ya msingi hakukai kuzuri. Ukichimbua huu msingi hauna rangi kama hapa, hauna plasta kama hii, umekaa rafurafu. Haleluya. Na ndiyo maana ili tuweze kujibiwa, kitu cha kwanza, maombi yako yajengwa katika msingi wa nini? Imani. Basi imani ni kuwa ya hakika ya mambo yatarajiwayo, ni kusadiki mambo yasiyoonekana, ni kukubali ya kwamba kile sioni nimeshakipata. Inamaanisha imekubadilishia lugha, kuanza kuongea vitu visivyoonekana, speaking the unseen thing, the unseen, yani vitu ambavyo havionekani lakini unaviongea kama vipo. Hauna kazi lakini unasema niko na kazi. Haujapona lakini unasema nimepona. Kwa sababu gani? Imani inageuza kinywa chako, inageuza maneno yako. Unaanza kuona vitu watu hawaoni, lakini wewe unaviona. Sasa nisipokuwa na imani, tayari ni jawabu la kwanza kuanza kukosa vitu ambavyo havionekani. Na ndio maana wengi wetu tunaweza tukaombewa na tusipone kwa sababu hatuna imani. Kwa nini hatuponi? Si kwa sababu tu peke yake hatuna imani, na pia kwa sababu hatujampendeza Mungu. Mstari wa 6, the same scripture. Mstari wa 6, the same scripture. Lakini pasipo imani hauwezi kumpendeza.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. So tunaona imani ni msingi, imani ni chanzo cha kumpendeza Mungu. So kama hauna imani, hauna msingi wa kupokea. Kama hauna imani, haujampendeza Mungu. So Mungu atakupatiaje kitu mtu ambaye hakupendeza? Hata wewe mwenyewe unaweza ukapatia mtu ambaye usiyempenda vitu. Unaweza ukaishi na mtu ambaye hata humjui. Hata wale tuko manyumba zetu, familia, yule mke ama yule mume ulimkubali kuishi na yeye kwa sababu ulimpenda. Haujakubali kuishi na kila mtu. Sijasema unachukia hao wengine ambao hauishi na wao, lakini huyo uliweka imani naye ya kwamba tukianza maisha tutaenda mpaka mwisho. Naye Mungu hawezi akaachilia vitu vyake kwa mtu ambaye hana imani naye. So lack of faith. Wakati umekosa imani, ukiombewa amini, umeshatendewa. Kwa sababu Mungu njia zake ni tofauti na njia zetu. Mungu anaweza akaja kwa ile amepanga, si kwa kile ambacho ulipanga. Na hafuati njia zako, Mungu anafuataga njia zake. Ndio maana anasema akili zake ni tofauti na akili zetu, na njia zake ni tofauti na zetu. Sasa ili tuweze kuingia kwa imani, lazima tufuate njia za Mungu. Mungu anasemaje? Ametaka nini? Anaweza akasema leo kupitia tu kuongea neno lake kila mtu amepona. Ukiamini tayari umefungua mlango wa ule uponyaji. Anaweza akasema kupitia leo, just kupitia maombi tu yale yataombwa kwa njia ya kutangaza, kwa njia ya kudeclare, kila mtu amepata hitaji la moyo wake. Ukiamini umefungua mlango, lile hitaji uliaminia litakuja kwa sababu uliamini. Lakini kuna mtu alisema, alipapa, nitafika kanisani na mpaka pasta aniekelee mkono ndimo nitapona. Naye Mungu naye akaja kupitia pasta akasema, leo nasikia nitamke mambo watu wapokee. Sasa wewe ulikuja na njia yako na Mungu naye amekuja na njia yake. Nani mwenye hasara? Si Mungu. Wewe ndio mwenye hasara. Na ndio maana ni vizuri sana kujifunza mambo ya imani katika mambo ya Mungu. Maana tusipokuwa na imani tutakuwa tunawategemea wanadamu kuliko kumtegemea Mungu. Na tusipokuwa na imani hakuna siku Mungu anaweza akaachilia vitu vyetu. Kile unaomba na kile umeaminia, amini kitatendeka. Si lazima kije kwa akili zako vile ulipanga. Wacha kije kwa kulingana na kusudi, instructions za Mungu vile alivyokuwa amepanga. Na ndio maana Naamani alipoenda kwa nabii, akitoka kwao alitoka akiwa amepanga kanuni zake. Nitaenda, nitaingia kwa ofisi ya nabii na nitamuonyesha mahali naumwa, ataniekelea mkono, alafu nitapona, maana nimeambiwa anaweza akaniponya. So akatoka kwao na ukoma, anaenda kwa nabii akiwa amepanga. Lakini kitu cha kushangaza, naye Mungu akawa ameshapanga. Na ndio maana ni vizuri sana kuachia Mungu akupangie, kwa sababu akikupangia anajua suluhisho lako litakuja vipi. Yeye ndio mwenye suluhisho, yeye ndio mwenye answer ya maisha yako. Ukimwachia apange, atakupitisha ile njia ikupasayo wewe kuipitia, according to Isaia mlango wa 48 mstari wa 17. Yeye akufundishaye upate faida na akuongozaye kwa njia ikupasayo kuiendea. Si kila njia Mungu atatumia akuponye, atatumia njia zake. Sasa Naamani alipoenda, maandiko yanasema akafika kwa nabii, naye Mungu akapanga huyo Naamani, nabii asiingie hata kwa ofisi. Akiwa kwa reception, tumana secretary, mwambie aende akaoge maji ya mto Yordani mara 7. Akapatiana nini instruction. Secretary akaja. Kwanza alipoingia akaja kwa Elia, yule mtu wa Mungu, yule mtu mgonjwa amekuja. Akaambiwa nenda ukamwambia. Nenda umwambie aende aoge wapi? Yordani. Alafu mwili wake utakuwa safi mara 7. Akaenda.
Akamwambia nimetumwa. Akifikiri naona ni kama alikuwa tayari, ni kama ametumwa aitwe, ni kama anataka kusema. Akamwambia usisimame kwanza, sikia. Amesema uende uoge kwa mto wa Yordani mara ngapi? 7, au ukoma wako utaishi. Naamani akaanza kunungunika kwa moyo, huyu mtu ani amenidharaulije? Si hata kwa nyumba yangu niko na swimming pool, si hata kule nimetoka kuna mito. Sasa ananiambia Yordani. Unajua mto uko na mambo yake. Kuna watu wanatupaga makafara kwa mto, kuna watu wanaogaga kwa mto, kuna watu hata wanajisaidia haja kubwa kwa mto, kuna watu wanaogeleaga kwa mto. Akapima hayo mambo yote na vyeo alivyokuwa navyo, na hiyo ndo tunakosaga vitu kutoka kwa Mungu, maana tunakuja na zile qualification tulizo nazo. Hatukujaji kama watoto wa Mungu kwa Mungu, tunakujaga na qualification na kile cheo na ule uwezo na mamlaka na ile pesa na lile jina niko nalo. Mungu hawezi akakujibu kwa sababu umekuja na cheo yako ama na mamlaka yako. Anakujibu kwa sababu umekuja kama mwabudu. Maana Mungu anatazama waabudu halisi. Anasema na watafuta waabudu watakao niabudu katika roho na kweli, sio wenye vyeo. Lakini ainuliwe Mungu, maana Naamani alizungukwa na watu waliokuwa wanajua kusudi la Mungu. Wakamwambia, angelikuambia utoe mamilioni ungelitoa. Je, kwenda kuogelea tu Yordan tena mara 7, hiyo itakuzuia nini? Utoke kule umetoka uje mpaka hapa tena urudi hivyo hivyo, na amekwambia uoge. Akaenda mara ya kwanza, ya pili hakuna dalili, ya tatu hakuna dalili, ya nne mpaka ya sita, mpaka wale waliokuwa wamemwambia aende, wengine walianza kuvunjika moyo, maana kuna vile walipanga, akiingia ya kwanza kidonda cha kwanza kitakuwa kimepona, akiingia ya pili mguu utakuwa umetakasika, lakini anapoingia akitoka yuko vile, ndio kwanza vidonda vinaanza kunyauka, vinaanza, maana maji inavifanya vinakuwa vibichi. Wakati kuna muujiza unakujaga kwa maisha yako, ndio mambo yanaanza kaza kuongezeka magumu. Wana wa Israeli walipoambiwa toka muende kwa nchi ya ahadi, hapo ndipo kazi zikaongezeka na mateso na chakula kikapungua. Haleluya. Kuna kitu naelewa hapa? Sasa Biblia inasema hivi, ilipofika mara ya 7 akitokelezea, mwili wake ulikuwa kama mwili wa mtoto. Kwa nini amefanyika hivyo? Kwa sababu ameamini na akafuata njia ile Mungu anataka. Njia ya Mungu inaweza kuwa isikupendeze, lakini hiyo ndiyo ina jawabu la maisha yako. Na ndio maana ni vizuri kuwa na imani, kwa sababu ukiwa na imani na Mungu ya kwamba ninamwendea na yeye ndiye mwenye jawabu la maisha yangu, basi atakupitisha njia ile ametaka yeye, na ataleta suluhisho la tabu yako vile alivyokusudia. Haponyi kwa sababu tumemuomba, anaponya kwa sababu tulipomuomba tumefuata kanuni zake vile anavyostahili. Angekuwa anaponya kwa sababu anaomba, basi kila mtu angekuwa anaponya, lakini walio katika kanuni zake ndio wanatendewa. Sema amina. Sema tena amen. Mark chapter number 21 verse number 22. Mark chapter number 21 verse number 22. Alafu uandae pia Mark 11:23. Mark 21 verse number 21 to 22. 21 and 22. 21, 22. Hallelujah. May God give us grace. Mungu atupatie speed ya Matthew. Matthew chapter number 21, samahani. Matthew, alafu huu mwingine utaandaa Mark 11. Leo mko slow sana. Mko na slow anointing. Acha nisome hapa. Kitambo tafuta Mark 11:23. Mimi nijitafutie hiyo Matthew 22 11, 11, 21 22 inasema hivi: na yoyote mtakayeomba katika sala mkiamini mtapokea. Na yoyote mtakayeomba katika sala mkiamini mtapokea. So ukishaomba alafu amini kile umeomba. Ukishaombewa amini kile umeombewa.
Only that utapokea. Hili ni neno la Mungu ambalo linasema ndio na amina. Ukisoma Mark chapter number 11:23 inasema, amini nawaambieni, yeyote mtakayo ambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yatatukia, yatakuwa yake. 24. 24. Kwa sababu hiyo nawaambie, yeyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Only faith. Anaongea kuhusu faith. Kuna nikushuhudia, kuna mama mmoja alisikia hiyo scripture katika kanisa yake, kwa kanisa ile alikuwa anashiriki na pasta wake akihubiri, akasema hata ukiambia mlima huu ng'oka, utang'oka. Sasa alikuwa na shamba na lile shamba lilikuwa na miporomoko ya milima, hangeweza kulima vizuri. So akasema, pasta, umesema ya kwamba hata nikiwa na imani nikiambia mlima huu ng'oka utang'oka. Akaambia ndio maandiko yameandika. Akaenda na lile neno. Asubuhi akaamka akaangalia lile shamba lake limejawa na mlima mkubwa. Akasema, we mlima, na kuamrisha ng'oka uende baharini. Pasta aliniambia nikiamini itatendeka. Akarudi ndani ya nyumba. Jioni kabla hajalala akawa na point ule mlima na uambia ung'oke. Wiki nzima akawa na point ule mlima. Jumapili anachukua microphone. Pasta, niko na ushuhuda eh? Ulitufundisha Jumapili na ukatuambia tukiambia mlima ung'oke unang'oka. Mimi kila siku kuna mlima pale kwa shamba. Huo nauambiaga ung'oke na naamini Mungu atatenda. Watu wanacheka. Wanaona mama amechizi. Wiki ya pili akaendelea. Wiki ya tatu anaendelea. Wiki ya nne anaendelea. Ilipofika mwezi mzima, watu wa kutengeneza barabara wa China wakaja na vipimo, wakasema huu mlima uko na mchanga mzuri wa kutengeneza barabara, twaomba tuambiwe mwenye ploti nani, tumlipe pesa ili tufeke tuchukue huo mchanga. Mama akaletwa kwa Wachina, akaulizwa, huu mlima tunataka kununua pesa fulani. Mama akasema ah! Wakasema no, basi tutakuongezea. Akasema eh, akaongezewa akaongezewa mpaka mara ya sita. Anashangaa, si kwamba anashangaa pesa ni ndogo, anashangaa Mungu amemjibu maombi. Lakini wa China wakafikiri anashangaa kwa sababu pesa ni ndogo. Haleluya. Baada ya hapo alipokubali, haukumaliza wiki nzima, mlima ule ukaanza kushambuliwa. Baada ya miezi miwili akaita pasta wake, njoo na washirika, akawaambia, angalia mlima umeenda, niliwaambia ung'oke na umeng'oka. Nikiwa nashuhudia watu wananicheka. Kwa sababu gani? Alikuwa na imani. Imani ni baina ya mambo yasiyoonekana, lakini unaamini yapo. Haujui yatakuja vipi, lakini unaamini yatakuja. Huo uponyaji haujui utakuja vipi, lakini unaamini utakuja. Hiyo promotion hauamini itakuja vipi, lakini wewe unaamini itakuja. Si masomo, si idea, si qualification, it's about faith. Na ndio maana maandiko yanasema wenye haki wataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa nini tushindwe? Ni kwa sababu we are lacking faith, na ndio maana hatupate results. Leo nakuombea imani. I pray for you faith. I pray for you faith. May God make your faith to be strong. Mungu afanye imani yako iwe kubwa. Ukitoka kwa nyumba hii mchana, amini mambo makubwa, amini mabadiliko, amini matendo makubwa. Ni kweli unatazama, unaona familia there is no change, lakini amini mabadiliko hayo. Hiyo imani italeta round up, italeta turn around katika hiyo familia, itabadilisha huyo mume ataokoka, huyo mtoto atapita mtihani, hiyo school fee italipwa kwa sababu ya imani. Hallelujah. May God release that faith. Lack of faith inatukosesha vitu. Luke chapter number 9 verse number 37. Luke chapter number 9 verse number 37 to 41. Mungu atusaidie.
Tuwe na imani, tuingie katika viwango tofauti tofauti. Ikawa kesho yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Tuendelee mpaka 41. Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akasema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee. Na tazama, pepo humwangusha mara humwangusha, humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na mapofu, wala hawamwachi ila kwa shida, akimchubua chubua. Tuendelee 40. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. 41. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mmeleta wanao hapa, mwanao hapa, mlete mwanao hapa. Sasa angalia Kristo vile anateta na watu wasio na imani. Wako na yeye lakini they don't have faith. Wameletewa mgonjwa lakini hawakuperform, wakaleta results. Sasa Yesu akawauliza, akaambia, Yesu akasema, enyi kizazi kisicho na imani. Kwa sababu gani hawakuwa na imani? Hawakupata jawabu la yule mgonjwa. That means ya kwamba wangelikuwa na imani pangelikuwepo na jawabu. Praise the Lord. Praise be to the Lord. Lazima tuinue imani. Hata kitu kilisababisha Gehazi asifanye muujiza ule baada ya kupewa fimbo ya Elijah. Huyu mtu hakuwa na imani. Na imani huo ni kanuni, ni instructions huo zinawekwaga katika hayo mambo ambayo yanaitwa imani. Maana kulikuwa na instructions zimewekwa katika ile fimbo. Akaambiwa enda ukamwekelee yule mtoto awe hai. Lakini kitu utakachofanya usisalimie mtu yeyote mpaka utakapofika. Kumaanisha angelitii kutosalimia, inamaanisha kile kitendo kingetendeka. Lakini alienda huenda akasalimia, ndio maana alipoekelea mtu hakuna kitu kilitendeka. So wakati naongea habari za imani, ni masharti ya Mungu, ni kanuni za Mungu, ni instructions za Mungu. Mungu anaposema kitu anasema kumaanisha kwamba ukifuata hicho kitu kitatendeka. Sasa wewe ambao umekuja leo ukiaminia Mungu kutendea kitu, kitu cha kwanza before utendewe, gain faith. Amini ya kwamba leo utapona. Amini ya kwamba Mungu atajibu maombi yako. Amini ya kwamba utatendewa. Kama ulikuja na strategy zako, ondoa strategy zako. Kwa sababu Mungu atatembea vile ametaka yeye, sio vile ulipanga wewe. Number 2, kitu ambacho kinasababisha tusiweze kujibiwa maombi yetu. Number 2, wrong motive. Wrong motive, nia mbaya. Wrong motive, nia mbaya. Hallelujah. That means ya kwamba our motives, nia zetu zinaweza kuzuia kusudi la maombi yetu. Na ndio maana tumesahau kuelewa ya kwamba according to Matthew chapter number 6 verse number 8, Matthew 6:8, Mungu huwa anajuaga mioyo yetu before tumuendee. Matthew chapter number 6 verse number, chapter number 6 verse number 8. Anajuaga mioyo, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamuomba. He knows our hearts. So Mungu anaangaliaga mioyo yetu, nia za mioyo yetu, nia za kile kitu tunataka ni nini. Hajibu kwa sababu tumeomba, anajibu kwa sababu motive yetu ni nzuri, si mbaya. Maana kuna mtu anaweza akaomba kwa sababu ya pride. Anaomba akipata watu wajue kwamba yeye pia anaweza akajibiwa. Haleluya. Yaani unaomba unasema ngoja nijibiwe, mtajua kwamba mimi ni nani. Ngoja nipate kazi, muone kama mtanyamaza. Hii mdomo mdomo mtaacha. Ngoja nipandishwe cheo, na wafuta kazi nyote. Alafu unakuja baba, nipandishe cheo. Nipandishe cheo. Mungu anaangalia wewe nia yako ni kufuta watu. Badala upandishwe wewe ndio unakuwa demoted. Kwa sababu your motive is wrong.
Na hiyo ndio maana tumekosa kanisani. Nikwambia kanisani we come to worship God. We don't come to, niwaambiaje? Kama unakumbuka. Huwa hatukuji kumuhonga Mungu. Kuna washirika, kuna watu waamini wengi, tukienda kanisani tunaenda kumuhonga Mungu, natenda hii alafu unitendee hii. Nafanya hivi Mungu ili unifanyie hii. Mungu achukuagi hongo. You can never bribe God. Mungu anachukuaga ibada. Na ndio maana ukifanya kitu before aweze kuleta suluhisho la hicho kitu umefanya ama jawabu, anaangalia moyo uliofanywa na kile kitu. Na ndio maana anasema kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 9. Anasema hivi, ni nani awezaye kuuchunguza moyo wa mwanadamu? Kwanza anaanza moyo wa mwanadamu na ugonjwa wa kufisha. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua? Alafu anajijibu tena Mungu mwenyewe, hata achii mtu amjibu. Anasema mimi Bwana nauchunguza moyo na viharibu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kumpa, kumaanisha ukinyimwa ni kupewa, umepewa kulingana na moyo wako. So motive yako ni kitu cha maana sana wakati unaenda kuomba. Usiwe na wrong motive. Ni wakati unahitaji jawabu katika maisha yako, kuna kitu unahitaji, angalia nia ya moyo wako. Je, unapopata kile kitu Mungu atapata utukufu gani? Kwa sababu lengo la Mungu anataka ukipokea kutoka kwake, naye apokee kutoka kwako, apokee glory. Na ndio maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, sigawanyi utukufu wangu na mtu awaye yote ama miungu mingine. So before atende, anaangalia nia. Huyu mtu nikimpatia atabehave vipi? Huyu mtu nikimpatia ataishi vipi? Si kwamba hauna qualifications za hiyo kazi, uko nazo, makaratasi yanakubali, lakini nia ndio inaharibia. Si kwamba wewe si msemaji, ni msemaji mzuri katika hiyo nafasi, lakini nia ndio inaharibu. Sasa Mungu ana block, anasema hutaingia hapo, anasema hutajibiwa. Anaona si kwamba hawezi akakuponya hiyo kansa ama HIV, anaweza kuponya, maana Mungu, maandiko anasema hakuna chochote kisiwezekana kwa Mungu, lakini anaangalia nia ya kuponywa. Huyu mtu tukimponya hii HIV atabehave vipi? Atarudi kule kule alikoitoa, ama nitapokea utukufu katika huo uponyaji? Na ndio maana unaweza ukaombea mtu akapona na mwingine asiponye, the same prayer ikaponya mwingine na isiponye mwingine. Ushawahi jiuliza kwa nini? Sababu ya kwanza ni nia. Mwingine akapona na mwingine asipone. Maana Mungu ameangalia moyo wa yule mtu akamponya. Alijua kwamba huyu akiponywa atapata utukufu kwake, na huyu akiponywa Mungu atapokonywa utukufu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuumba ili umtumikie na umwabudu. Sasa anataka utukufu wa kuabudiwa na kutumikiwa. Katika hiyo jambo ambalo amelitenda, anataka glory, anataka utukufu, anataka maabudu, anataka utumishi. So ameniponya ili niweze kumtumikia, amenitendea ili niweze kumtumikia. So akiona nia yako, anakunyima maombi according to James chapter number 4 verse number 3. James chapter number 4 verse number 3. James chapter 4 verse number 3. Inasema hivi, mnaomba. Si kwa nini leo mko slow hivyo? Ni nyinyi ama ni kompyuta? Kompyuta. And even when you do ask, you don't get it because your only motive is wrong. You want only what will give you pleasure. Tuwekee Kiswahili, tusome sote. Hata mwomba, mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kumbe kuna kuomba, lakini kuna kuomba vibaya na kuna kuomba vizuri. Haleluya.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumaanisha before Mungu ajibu anaangalia after wewe kupata atapata utukufu gani. Lakini akiona utatumia vibaya anakataa. So motive inaweza kuhinder our prayer answers. Ukiomba usijipige kifua. Ukiomba usiwe na nia mbaya, kwa sababu Mungu anajua mioyo yetu. Mimi naweza nikakuombea kama pasta, nikakuwekelea mkono nikitazamia upone, nikitazamia utendewe, lakini mwenye kutenda si pasta, mwenye kutenda ni yule ameombwa. Pasta anatumika kama chombo, lakini mwenye kutenda ni yule ambaye tumemuomba. Sasa huyo mwenye kuombwa ndio unastahili utengeneze naye moyo wako, sio yule mwenye kukuombea. Maana ukitengeneza amani na mimi sina mbingu ya kukupeleka na sina store ya kuleta jawabu lako. Lakini kuna yule ambaye tutamuomba tukimwaminia, huyo ndiye atafungua malango alete uponyaji. Sasa mwenye kuleta uponyaji ndio unastahili kutafuta njia na yeye, kutafuta relationship na yeye, moyo wako utengenezeke kwake, ili anapotazama jicho lake linapomulika kwa moyo wako aone right motive, not wrong motive, aone nia nzuri, sio nia mbaya. Hallelujah, praise the Lord. Luke chapter number 18 verse number 9. Angalia hawa watu wawili walienda kwa maombi. Luke chapter number 18 verse number 9. Wote wameenda kwa maombi. Akawaambia mfano huu, watu waliojiamini kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazini, wala kama huyo mtoza ushuru. Sikia 12. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa sadaka katika mapato yangu yote. Tuendelee tu. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwe radhi mimi mwenye dhambi. Tuendelee. Nawaambieni, huyu aliyeshuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Unaona, hawa wawili walienda kuomba in the same church, in the same altar, to the same God, lakini results zilikuwa tofauti. Kuna yule alirudi nyumbani akiwa hajajibiwa, na kuna yule alirudi nyumbani akiwa amejibiwa. Kwa sababu wa kwanza alipoenda, alienda akijiona ni special. Nia yake alijiona kwamba is a special man. Moyo ulikuwa na wrong motive ya kwamba mimi niko zaidi ya wengine. Na ndio maana kuna mtu anatakaga maombi ya special. Mimi ni special, sitaombewa pamoja na wenzangu, na ngojea kwanza pasta akimaliza ndo nije special, kwa sababu mimi si kama wengine. Hakuna siku Mungu anaweza kukujibu, wala hakunaga maombi yanaitwa special. Maombi ni maombi, kwa sababu yameombwa kwa Mungu mmoja. Hayo maombi ya special ni ya kuzimu. Semeni amina. Hakuna maombi special wapendwa. Kuna watu wakienda kanisani anataka awe na special prayer. Pasta akiwa anaombea watu anangojea kwanza. Akishamaliza sasa ndo anajitokeza. Kesi yake ni special. Anataka aombewe akiwa peke yake. Tayari katika moyo wako, nafsi yako imeinua pride. Mungu hainui na hajibu mwenye kiburi. Mungu anajibu mwenye unyenyekevu. Ukitaka kupokea jawabu, moyo wako uwe na moyo wa unyenyekevu. Ukitaka kwenda mbali, ukitaka kuinuliwa, hata kama una perform better than others, just humble yourself. Kwa sababu the same God amekupatia ndio the same God aliwanyima wale, na ndio the same God anaweza akakunyima na akapatia wale aliowanyima.
Na hiyo ndio unastahili kuelewa. Wewe uliyeponywa usijipige kifua. Mimi niliomba tu siku moja nikajibiwa. Na nyinyi mnaombaga kila siku mjibiwe. Huyo huyo aliyowanyima wa kujibiwa ndo huyo huyo alikujibu. Anaweza akabadilisha. Na ndio maana wanawaambiaga watu ile nafasi uliopo kuliko na mwingine. Ni vile labda hakuperform vizuri ndio maana ukapewa wewe. Na hata wewe usipo perform vizuri utatolewa na apewe mwingine. So wokovu ulioupokea kuna mwingine amenyimwa, ni neema ilikushukia. Na ndio maana nasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? Kumaanisha kwamba kila tulichopewa lazima tukijali. Tusipokijali kuna mwingine atapewa. Kubadilishiwa wokovu inaweza ikafanyika. Nafasi ile Mungu alikuitia kwayo ikaondolewa kwako ikapewa mwingine, ukabakiwa tu na Bwana asifiwe, haleluya, lakini hakuna kitu una perform. Lakini kile ungeperform kinapewa mwingine, ni kubadilishiwa, umebadilishiwa. Kuwa very sensitive katika maisha yako ya rohoni wakati Mungu amenyamaza, haongei na wewe, kwa sababu Mungu anastahili kuongea na sisi. Wakati ananyamaza haongei na wewe. I think niliwafundisha siku moja kuhusu kwa nini Mungu hunyamaza. Mnakumbuka? Nikawapatia points ngapi? 4. Why God may be silent. Anaweza kuwa silence na sababu zake. Hizo sababu nilikupatia tu, lakini sana sana kuwa very sensitive kama Mungu akuwa anaongeaga na wewe alafu amenyamaza. Anaweza akanyamaza kwa sababu anakuacha kwa siri. Maana hata Yusufu alipokuwa anamwacha Mariamu alikuwa anamwacha kwa siri, kumaanisha communications zilianza kukatika. Kama kulikuwa na simu wakati wa Yusufu na Mariamu, kulikuwa wanaandikiana message zilipungua. Haleluya. Calling zilipungua. Kwa sababu gani? Alikuwa ameazimia kumwacha kwa siri. Kuna vitu aliviangalia akaviona si sawa. Na hivyo ndivyo Mungu anapokuacha kwa siri anaanza kunyamazisha, anaanza kunyamaza. Kwa sababu kuna vitu anaviangalia anaona si sawa. Na ndio maana ni vizuri sana kuangalia motive ya maisha yetu. Vitu mioyo yetu iko na nia gani kwa huyu Mungu. Usikae kwa Mungu kwa sababu unataka ufaidike. Kaa kwa Mungu kwa sababu unataka Mungu afaidike. When God amefaidika, utafaidika. Na ndio maana amesemaje? First his kingdom and his righteousness. Na kile ambacho una desire, hajasema utakitafuta, anasema kitaletwa. Kwa hivyo kutafuta si mpango wa Mungu hii tunang'ang'ana kutafuta kila mahali. Kitu kinachostahili kutafutwa ni kingdom yake na haki yake. Alafu vile ambavyo tunahitaji sisi. Wow, may God have mercy on us. May God have mercy on us. So our motive inaweza kutuondolea. Number 3, niende kwa haraka sasa. If it is not his will. God anaweza asijibu maombi kwa sababu si mapenzi yake. Na ndio maana ni vizuri unapoomba uliza, Father help me to serve your will, to pray according to your will. Si kila maombi ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana nikatangulia nikasema hakumjibu Samueli kwa sababu Samueli aliomba, lakini it was not the will of God kuombea Sauli. Mungu alikuwa ashamkataa. Na ndio maana akaambiwa inuka sasa, enda kwingine. So kunaweza tukaomba, lakini kile tumeomba, that's why tukawa tunaomba, it's good to inquire from God ya kwamba next month September ni nini Mungu anataka ufanye, ni maombi gani Mungu anataka uombe. Wakati umekubali the leading of the Holy Ghost ama the leading of God in your life, Mungu anakulead vile alikupangia mwezi wa 9. Kama alipanga uende siku 2 za maombi, siku 3 ama siku 20 ama siku 5 ama usifunge, wakati Mungu anakuongoza, atakuongoza kwa njia ikupasayo.
Tumekosa leading ya Mungu na ndio maana tumekosa his will. Kwa sababu ukiwa nje ya purpose ya Mungu unakuwa nje ya will ya Mungu. So chochote utakachofanya utakuwa unafanya your purpose and your will, not his will. Na ndio maana hata ukiomba hautajibiwa. So tukisema ya kwamba mwokovu anastahili kuwa na lifestyle ya maombi, si maombi yoyote, ni maombi yaliyo katika will yake. Yaani ameombwa kwa kusudi lake na mapenzi yake. Sijui kama unanielewa ama unangojea pasi utaniekelea mkono saa ngapi? Nataka tuende na wewe. Before mkono ukuje kwa anga yako, basi umeelewa the purpose of God. Unaekelewa mkono kwa sababu gani? Maana naweza nikakuwekelea without his will. Na ndio maana si kila mtu saa zingine umwekelea mkono. Mungu anaweza akaniambia hapana, mwambie afanye hivi. Kuna mama jana alikuja kanisani Mombasa, nikiwa kwa ibada ya jioni, ni bibi ya mchungaji. Akaniambia, pasta, mimi bwanangu si pastor. He's not a pastor, si mchungaji. Nikamwambia kwa nini unasema hivi? Ah, si pastor yule. Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo baba? Mimi nasema hivyo kwa sababu mimi ndo naishi naye. Na ndio maana nakuambiaga ukitaka kujua kama utaingia mbinguni, uliza mke wako ama mume wako. Sio pastor. Enda ukae na mke wako, muulize hivi, Yesu akija nitaingia ama siingii? Atafanya hata afadhali asije. Kuna siku niliuliza mke wangu, nikamuuliza, nilikuwa naenda kuhubiri, nimevaa tai vizuri. Nikaenda kumuuliza, sasa waonaje Yesu akija leo? Niambia hata asije leo, alinitoa pumzi yote mpaka nikavua tai, sikuhubiri na tai siku hiyo. Alafu baadaye nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwa sababu nakasirika kasirika ovyo ovyo. Oh, nikajua hiyo ndio weakness point hiyo. Nikaacha kukasirika, nikajiombea. Na nikajua kweli kumbe kukasirika ovyo ovyo ni pepo. Angalia jirani yako. Kukasirika ovyo ovyo is a demon. Sijui kama unanielewa. Ukitaka kujua kama utaingia mbinguni, wewe uliza mke wako ama mume wako. Fuate tu polepole. Na kama una mume uliza watoto wako. Fuate tu, muulize kwa amani. Sio wakati umekasirika. Mmekula vizuri. Siku ya kwanza mpeleke mletee ka hamburger. Mkule vizuri afurahie. Alafu muulize hivi waonaje hivi Yesu akija naweza nikaingia kweli? Wakati amefurahia ndo atakwambia ukweli wake. Sasa akaniambia si basi. Nikamwambia nimekuja uniombee biashara yangu ipanuke. Sasa nikimwangalia Roho wa Mungu akaniambia hapana. Ni kweli pasta ametoka kwa njia za Mungu. Ni kweli hata huyo pasta kweli kuna vitu anatumia basi Mungu. Lakini cause kubwa ni huyu mama, kwa sababu hakuelewa the position ambaye Mungu alimleta katika hiyo nyumba. Angesimamia nafasi yake pasta asingepoteza mwelekeo. Sasa nikamwambia mama, sikuombei. Kitu cha kwanza ambaye nitaanza na wewe ni urudi kwa Mungu. Uanze kuelewa kwa nini ulifanyika kuwa bibi ya kuhani. Kwa sababu haufanyi majukumu yako. Ndio maana umeruhusu pastor akatoka nje ya Mungu. Ingekuwa unamwombea kutoka mwanzo asingetoka. Kuna mahali scripture inasema usipomwombea mume wako, nitatafuta hiyo scripture. Usipomwombea kama ni mume, ni mke, kwa sababu maombi yako yana uwezo wa kufanya mume wako awe kile ambacho Mungu anataka. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba ni msaidizi wewe. Wewe ni msaidizi, umekuja kumsaidia, kumaanisha Mungu aliona hataweza. Sasa akishindwa, Mungu atakulaumu wewe. Nikamwambia mama, siombi kuhusu biashara. Sasa nenda nikafunge, naambia usifunge, endelea na hiyo biashara, usiuze hivyo hivyo. Lakini wakati unaendelea kurudi kwa Mungu na umpende na uanze kumpokea. Kwanza nikamuuliza maswali. Kweli umesema si mtumishi wa Mungu? Analetaga chakula eh. Anakulia nguo eh. Sasa si mtumishi wa Mungu vipi na anatekeleza hata majukumu ya nyumba yako? Si unaona wewe ndio umeshindwa kutekeleza majukumu ya maono yake, ndio maana yametoka. Jumapili asubuhi nilikufundishaje? Understanding the vision of God in your man of God. Kuelewa maono ya Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu. Kama ni mke wa mchungaji anastahili kuelewa maono ya Mungu ndani ya bwana yake. So nikamwambia mama, wewe ndio una makosa. Na nikamwelezea njia za makosa mpaka akajirudia, akasema sawa pasta. Sasa nimeamini nitakuwa nikija kanisani mpaka mume wangu abadilike. Nikamwambia sasa hapo ndo umeanza. Uponyaji umeanza kuingia kwa nyumba yako.
Kwa sababu gani? Hakuwa ameelewa the purpose of God. So Mungu hawezi akajibu vitu kama haufanyi, hauombi kulingana na mapenzi yake. Lazima uelewe mapenzi yake. Kile unaomba, is it the will of God? Kile unataka kwa Mungu, is it the will of God? Kwa sababu Mungu hawezi akakupatia kitu kilete madhara kwako, na ukiinsist atakupatia alafu ataondoka. Na hivyo ndivyo wana wa Israeli walifanya walipo insist kwa nabii, twataka mfalme kama mataifa mengine. Mungu aliwaambiaje? Si wewe Samueli wamekukataa, ni mimi Mungu amenikataa nisiwaongoze, wapatie mfalme, lakini wataona kile kitatendeka. Na ndio maana unakuta kuna vitu vingine tukijibiwa vinakuwa mikosi kwa maisha yetu, mpaka unashangaa, niliomba nikajibiwa, niliomba nipewe mume, sasa nimeolewa tena amekuwa kisirani. Niliomba nipewe mke, nimeoa, sasa amekuwa kisirani. Niliomba nipewe kazi, sasa nimeipata, hata imenizuia kuabudu Mungu, kwa sababu it was not the will of God. Anything that is in the will of God inakupatiaga morali ya kufanya mapenzi ya Mungu. Ukipata hiyo kazi na kuchochea kujenga ufalme wa Mungu. Ukipata huyo mke anakuongoza kwa njia ikupasayo, anakutia moyo kwa hayo maono ulionayo. Lakini ukipata mume na anakutoa katika mambo ya Mungu, that was not the will of God. Na kama it was the will of God, basi umekosa kusimamia nafasi yako, shetani akaingia kati. Na ndio maana si kila kitu utapokea. Nikwambia, not every door, si kila milango inayofunguka kwako ni mlango mzuri. Kuna mlango pia, choo kiko na mlango, gereza iko na mlango, kaburi iko na mlango, na supermarket iko na mlango. So ule mlango umekufungukia ni wa aina gani? Is it from God or from hell? Kuwa makini sana kutamani the will of God in your life, maana the will and the purpose of God ndio Mungu alituumbia. Na ukiwa umejibiwa ama unafanya kulingana na will ya Mungu, Mungu analetaga purpose yake, analetaga kusudi lake na vitu vyake, analetaga baraka zake. Anasema baraka za Mungu hazina majuto wala kilio, lakini zile ambazo si za Mungu zina kilio. So we may not receive answers in prayer because it is not the will of God. John chapter number 1, First John chapter 5 verse number 14. Tutaomba tu. Tunaenda kwa mama, unaenda kazini? Kazini. Oh, mtoto. So nikuombe. Utarudi ama? So nikuombe neema ya Mungu iende na wewe. Pokea imani. Kile uliaminia leo. So haujengi. Na juzi imemaliza mwezi. Si last week. It's only one week. Mungu akafungua milango. Unaona, ukifanya vitu in his will, hakuna hata si lazima pastor aombe. Only a word. Kuna mama hata Mombasa pia alikuja ati bwana yake ni mlevi, anampiga, anaenda nje, anakaa na watu. Nikamwambia rudi kwa Mungu, fanya vile Mungu anataka. Enda inquire from God. Mungu anataka ufanye nini kwa hii ndoa? Si maombi ya pastor. Akaenda akaomba, Mungu akamfunulia, akamwambia enda chukua dhabihu peleka tu kwa madhabahu. Akaja akanikuta nikiomba kwa ibada, kwa tu siku ya maombi ya kufunga. Akiwa anaenda kazi, akasema pastor, nimekuja. Nikamwambia umekuja, kuna nini? Nimesikia sauti niambia nikupatie sacrifice, uniombee ndoa yangu itakuwa sawa. Nikamwambia hiyo ndio umesikia, it's okay. Nikamwambia enda kulingana na vile uliaminia. Sikumuombea. Vile si Mungu amekwambia. Na Mungu sasa niombe nini na ni Mungu amesema? Mimi si Mungu. Mimi nasema tu kitendeke kulingana na vile Mungu alitaka. Alipotoka only one week, bwana yake aliyekuwa anamtandikaga analala nje akamletea funguo za gari. Akamwambia kuanzia leo sitawahi toka nje tena. Sasa hii dada anatembelea gari. Na alikuwa hapa mshirika kitambo, akahama Mombasa. Anaitwa Sambod Catherine. Nyumba yake ilikuwa imechomekewa hapa. Mnamkumbuka? Sasa hii Mungu amempatia gari. Akafungua biashara. Only instructions za Mungu. Na ndio maana nakwambia it's not about pastor's prayer. It's about your relationship with God. Uhusiano wako na Mungu ndio kitu cha maana. Pastor amewekwa pale tu kutamka kitu kidogo tu, anga inafunguka. Lakini ukiamini tu ni pasa, ni pasa, hakuna siku utawahi pata. Fuata sheria za Mungu. Fuata kanuni. Mungu ametupatia Biblia ni constitution ya rights zetu. When you follow the word of God, hiyo ni katiba ya kukufikisha mahali Mungu ametaka. Inakutetea hata mbele za adui yako. Enda ujenge na divine speed.
Mpaka ushangae. In the name of Jesus, no hindrance, no barrier, but the will of God will fight your battles. Chukua neema hii mama, naenda kazini. Mtoto wako amepandishwa cheo ama bado? Wataka apandishwe cheo? Alikuwa hana kazi. Alikuwa kwa mtoto wake hana kazi. Nilikuwa ni hapa nikikombea hapa. Nikamwambia naona from kazi. Nilisemaje?
Niliona amepata kazi.
Nimeona amepata kazi. Alimaliza wiki. After one week akapata kazi county Mombasa 001. Geukia jirani yako mwambie 001. Kwa neema ya Bwana. Sasa the same God ambaye alikutendea wewe, the same God akupatie imani ya kuaminia vitu vikubwa. Father, may you release the breath of life upon your servant. In the name of Jesus. Let God increase your faith according to his will. In Jesus. Enda na amani na ulinzi wa Bwana kwa kazi yako. Tumpe Yesu makofi. Hayo makofi ni kama ya kuna wivu wivu. Asante. God bless you. So tulikuwa tunasema First John chapter 9 14 5:14 inasemaje? Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. When we pray according to his will, he will hear us. He will answer us. But if you are not in his will, he will not answer. So it's not about how long you will pray. It is about, is it his will? The length of your prayer, the deep of your prayer doesn't matter. It's about, is it his will? Je, ni mapenzi yake? Kweli unaombea hiyo ndoa uipokee, is it his will? Unaombea hiyo promotion, is it his will? Unaombea hiyo biashara, ni mapenzi yake uanzishe hiyo biashara? That's why ni vizuri sana kuinquire from God before niende kuomba, maana kama alisimamisha Joshua akamwambia inuka, angalia watu wako, acha kuombaomba hapa. Kama alizuia maombi ya Samueli, na hakuna siku Samueli angelizuia, nabii wa Mungu. Joshua ametembea na ahadi za Mungu na anazuia maombi kwa sababu alikuwa anaomba, lakini it was not his will. It was not the will of God. Kuna majira ya wewe kuuliza Mungu, nataka kwenda kuomba, Mungu naomba unitangulie, is it your will niende pale ama nisiende? Daudi akasemaje? Akamwambia Mungu, naenda kwa vita, niende ama nisiende? Na nikienda nitawapata ama sitawapata? Mungu akamwambia nenda, kwa sababu it was the will of God aende akapigane. So there are things hatuwezi kujibiwa kwa sababu hatukufanya, hatuliomba, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. According to Ephesians chapter number 1 verse 11. Ephesians chapter 1 verse 11. Tunamalizia. Tunamalizia ndio tuingie katika maombi. Ephesians chapter 1 verse 11. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 11. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, kwa shauri ya mapenzi ya. Kwa hivyo Mungu anajibu kwa sababu ni mapenzi yake, hajibu kwa sababu si mapenzi yake. So chochote ambacho nahitaji kwa Mungu lazima niombe, is it his will? Kama it's not his will, nitaishi kuomba tu bure. Kuna mtu nikoko namuombea apate mtoto, naomba apate, naomba, nikaacha kuomba. Sasa nikaanza kuomba, Mungu mfunulie mapenzi yako. Akanipigia, sikumwambia mimi kwamba nimeacha kuomba. Nilikuwa na akija kumwombea namuombea tu, Mungu fungua mapenzi yako. Akanipigia simu, pasta, nikoko naombea mtoto nipate. Sauti ya Mungu ikaniambia nisiombee kuhusu mtoto, niombee vitu vingine. Sasa akajibu yale maombi ambayo nilikuwa naomba na sipati breakthrough, nikaacha kuomba. Kumbe Mungu hakutaka tuombee kuhusu kupata mtoto. Kuna vitu Mungu anataka yeye aombe tofauti na mtoto, alafu vitaleta mtoto. Na ndio maana unaweza kujibu answer ya vitu vingine ikaleta your answer. Siku ile Yusufu alipotimiza ndoto ya Farao, ndo ndoto yake ilitimia. Kile aliona akiwa mfalme, akiwa prime minister, aliona katika ndoto, lakini asingeweza kufika mpaka asuluhishe na kutafsiri ndoto ya nani? Ya Farao. Na alipoitafsiri ndoto ya Farao, ndipo Farao akamwambia, sasa na wewe utakuwa prime minister. Farao hakujua kwamba anatimiliza ndoto ya Yusufu. Yeye aliona ya kwamba nimepata mtu, siwezi kuona mtu kama yeye, ni yeye peke yake. Lakini kumbe upande wa kiungu anatimiza ndoto ya mtu. Hapo ndipo nikaelewa kwamba fulfill the vision of God and God will fulfill your vision. Seek for his purpose and God will solve your purpose. Kusudi lako atalitekeleza. So aliponiambia nikamwambia, sasa fanya vile Mungu amekwambia, ombea vitu vingine vile Mungu anataka, usijiombee wewe. Kwa sababu Mungu hataki ujiombee, anataka ombee vitu vingine, ndipo naye akuje. Wili ya Mungu ni kitu cha maana sana wapendwa. Na wili ya Mungu ndiyo inajibugi mapenzi yetu. Ndugu mmoja akaniambia, Pasa, Jumapili umetuombea kuhusu family na ukatuambia tulete dhabihu zetu kwa family na familia zetu, lakini wakati nataka kuleta, sauti ya Mungu ikaniambia, hapana, usipeleke hiyo, enda ukae uniulize nini nataka upeleke. Akaacha. Baada ya ibada akanifuata ofisini, akaniambia, Pasa, niko nataka kutoa sacrifice, lakini Mungu akaniambia nisitoe, niache aende aniambie hii wiki nini nataka nitoe, ndio sasa nilete hii nyingine niache, kwa sababu si ya hiyo familia. Na ndio maana ni vizuri nikakwambia go and inquire to God. Kwa Mungu hatufanyi chochote, tunafanya kile Mungu ametaka. That's why kuna watu leo tunalia, tunasema tumeishi kanisani kumtolea Mungu, tumeishi kanisani kutumikia Mungu, lakini hatujawahi jibiwa. Dhabihu zetu hazijawahi jibiwa. Wakati ulipokuwa unatoa, is it his will? Ulitoa kulingana na mapenzi yake? Wakati ulipokuwa unatumikia, is it his will? Ulitumika kulingana na mapenzi yake? Maana it's only his will anaweza akajibu, not your will. Na ndio maana nikakufundisha kuhusu mama Mshunami. Mama Mshunami alipoona nabii akadiscern vizuri ya kwamba this is a man of God, na stahili niweze kumpromote. Akamwambia mume wake, akamwambia sawa. Akasema sasa tumruhusu awe akija anaingia anakunywa kakitu alafu anaenda. Ni kweli ni Mungu alikuwa amemshawishi kufanya hivyo, lakini alipokuwa anakunywa, hakuna siku nabii alikula pale akauliza mahitaji ya yule mama. Alikuwa anakunywa anaenda, kwa sababu alikuwa anatenda, lakini hakuwa anatenda kiwango cha Mungu. Wanateolojia wanasema he served Elijah for 1 year, wale wa kufundisha theory ya Biblia. Lakini maandiko yanasema siku moja akaamka akasemaje? Tusimpatie tu ka chakula na kakinywaji, tujenge nyumba juu, tuweke karumu, tuweke kitanda, godoro, shiti, meza, kiti na taa na blanketi, akija akila alale. Siku ile alipojenga hiyo, nabii alipokula, alipolala, usubuhi akishuka kwa stairs, alikuwa anauliza nimwombee nini? Ni nini unataka nikuombee? Kwa nini anaanza kutafuta mahitaji? Kwa sababu he did the will of God. Na because he did the will of God, akaamrisha nabii aanze kutafuta mahitaji ili aombe. Kuna vitu tunaweza tukafanya kwa kanisa la Mungu, lakini kwa sababu hatukufanya according to his will, tusiwahi pata results. Lakini tukiinua viwango tuanze kufanya according to his will, tunaanza kupata results. Yule mama akaulizwa na nabii, nikuombee nini? Na kitu ya kushangaza, hata nabii hakufunuliwa. Nikuombee kwa wafalme? Akasema hapana, niko na kibali kwa wafalme. Gehazi kwa kimbelembele chake akasema hana mtoto. Kuna watu ukitembea na wao ni vimbelembele, unatembea nao lakini anaenda akizunguza kwa miji ya watu. Sasa huyu ndugu alienda akiulizia, ni kama Gehazi. Unajua, nitakufundisha the spirit of Gehazi, kwa sababu alikuwa na roho ya kupenda mali. So alipoingia kwa yule mama aliona utajiri, akasema hapa nikijipatia bibi nitaitanishwa na nini? Nitaitanishwa na familia iliyo tajiri. So akaanza kutafuta, mama ako na binti, akaambiwa hata hana mtoto, akajiwekea Hiyo ndio spirit ya Gehazi. Ukiwa na washirika magehazi, ama ukiwa na either ni assistant pastor ama nani Gehazi, atajua siri ya kila mtu, ana habari za washirika wote. Geukia jirani yako mwambie mahali ulipo wewe ni Gehazi ama ni Elisha? Maana kuna tofauti ya Gehazi na Elisha kwa Elijah. Elisha kwa Elijah alikuwa mrithi. Gehazi kwa Elisha alikuwa mnafiki. Hello, unaniangalia vizuri? Niangalie vizuri. Sasa jichambue wewe mwenyewe ujione uko wapi. Wewe ni Elisha ama ni Gehazi? Sema amina. So alipofanya kwa mapenzi yake akajibiwa, mtoto akapatikana, kwa sababu he served according to the will of God. Number 4, tumalizie. If it is not his time. If it is not his time. According to Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 11 inasema mambo yote mazuri hufanyika kwa wakati wake. So unaweza ukaomba, lakini kama si mapenzi ya Mungu ajibu. Na kitu unastahili kuelewa wapendwa, it's not our prayer changes the mind of God. It's only the will of God ina answer his will, our will. Tunaweza tukaomba, maombi yetu hayawezi akabadilisha mipango ya Mungu. Maombi yakiombwa kama si wakati wa Mungu yanakuwa kama investment kwa maisha yako. Na ndio maana ni vizuri kuomba, maana ni hazina unaweka. Lakini ikifika majira ya Mungu, Mungu anatenda. So usiseme leo nikitoka haya maombi lazima Mungu atanifanyia. It's not a must. It's not about our prayer ndio itasababisha tutendewe. It is because it is the time of God. Time ya Mungu ndio inasababisha vitu vitendeke. Kazi yetu sisi ni kuomba, alafu tunangojea. Na ndio maana anasema heri wamngojeao Bwana. Anasema wait upon the Lord. Kwa nini? When we are waiting upon the Lord, we don't wait tukiwa idle. We wait wakati tunaendelea kuserve. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walipokuwa upper room, waliambiwa ngojeeni nitawatumia msaidizi. Kila walichokuwa wanafanya, they still pray. Walikuwa wanaomba yale maombi waliandikiwa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako. Maana walimwambia Yesu, tufundishe kuomba. Yesu akawaambia mkiomba ombeni hivi, Baba yetu mbinguni. So wakaandikiwa. So walipokuwa kule upper room wakawa wanaomba hayo maombi. Na Roho Bwana aliposhuka, maandiko yanasemaje? Wakajawa na ndimi za moto, wakajawa na kipawa cha kunena kwa lugha za wanadamu. Nilikufundisha kuhusu three types of tongues: the tongues of men, the tongues of the Holy Spirit, and the tongues of the angels. Lugha za malaika na lugha ya Mungu na lugha ya nani? Ya wanadamu. Sasa wanafunzi wa Yesu walijawa na lugha za wanadamu, na ndio maana waliposhuka kila mtu akasema hawa wanaongea lugha zetu sahihi, kwani wamelewa? Kwa sababu ni lugha zilikuwa zinasikika, zilikuwa zimejaa. That's why Mungu anaweza akaachilia the tongues of men kwako, ukaenda China na ukaanza kuongea Kichina na wewe si Mchina. Kuna watu wako na hiyo grace, anaweza akajua kabila zote na yeye si mkabila hiyo. Ni neema ya tongues of men. Na kuna the tongues of angels, na kuna tongues ambao una communicate na Mungu direct. Hiyo shetani asikiaje. Na hiyo ndio kanisa tunastahili kuwa nayo. Wakati unaomba, Mkristo anastahili kuwa na hiyo neema ya kucommunicate na Mungu kwa lugha ambazo shetani hawezi akasikia. Una communicate direct naye, maombi yako hayawezi akazuiliwa. So ni vizuri kuomba Mungu akujaze Roho Mtakatifu, upokee lugha aina tatu za lugha. Nilikuwa natamani hiyo, nikasoma kitabu kimoja cha Pastor Chris Oyakhilome, Effective Prayers, na nilikuwa Prayer Mountain mahali kunaitwa Shunem. Nilikuwa nimeenda tu pale for 21 days kuomba. So nikasoma kile kitabu, akawa anaongea the importance of speaking in tongues. Nikasema Mungu, hai mambo yote yameandika hapa, naomba Mungu nipatie hiyo grace. Nikapanda juu ya jiwe kubwa, nikapiga magoti kwa jiwe, naumia kwa mguu, lakini nasema Mungu, I'll pay the price of pain ya mwili na pain ya kungojea mpaka unijaze Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni saa 10 jioni. Nikaanza kuomba, naomba kama kawaida. Kitu cha kushangaza, sijui roho gani ilishuka kwangu. Nilitoka pale saa 3 usiku nikiwa naomba, sijui naomba nini. Roho wa Mungu alishuka, niliomba the First time kuomba maombi marefu ya lugha ni siku hiyo. Ilikuwa 2016, 2015. 2015. For 3 hours niliomba in speaking in tongues kwa sababu I desired. When you desire, Mungu anakupatiaga. Na the first time kunena kwa lugha ni wakati nilikuwa nabatizwa. Nikaongea tu for only kama 1 minute ikakatika. Na the second time nilikuwa kwa crusade ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Bishop George Gichana, yuko Eldoret wa Deliverance Church, akawa na crusade Mombasa. Akahubiri kuhusu neno la Mungu kwetu sisi ni nguvu yake, lakini kwa wanaopotea ni upuuzi. Na akasema nataka niombee watu wanene kwa lugha. It was my first time, my second time. Sasa I want to speak in tongues. Nikakimbia mbele, nikanyosha mkono, sijui alipuliza pumzi vipi. Nilianza kuongea, niliongea for 30 minutes nikiwa chini, sijui najaribu kujibadilisha, siwezi. Ushawahi desire kuongea kwa lugha? Ni baraka sana, kwa sababu ni maombi ambayo shetani hawezi akasikia na kuzuia. So if it is the will, alafu ya mwisho ambayo itakuzuia maombi yasijibiwe is about sin. Sin. Dhambi ni obstacle ya maombi yako. According to John chapter 9 verse number 31. Utangazie John chapter 1 verse number 31, John chapter 9 verse number 31 na Proverbs 28 verse number 9, alafu na 1 Peter chapter 3 verse number 12. John chapter 9 verse number 31 inasemaje? Tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia. So sin is the enemy. What is sin? Kuna kinds of sin, sin of omission, sin of commission. Kile kitu unajua kwamba nikifanya hivi si sawa, unafanya. Kile kitu unajua kwamba nafanya lakini ni mabaya, is a sin. Sin ya kutoomba kiroho, sin ya kutoabudu Mungu kiroho. That's a sin. Kwa sababu Mungu anatazama maombi ya roho. Mnapoomba ombeni katika roho, kwa sababu Mungu ni roho. So maombi yote ambayo si ya roho ni dhambi. Na kupatia tu kwa uchache. Proverbs 28 verse number 9. Kwa haraka ili tuombe. 8:29, 28 number 9. Proverbs 28:9. Yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria. Yule ambaye amegeuza sikio lake asisikie makusudi la Mungu, hata sala yake ni machukizo. So when you are sinning, don't expect results. Don't expect answers in your prayer. Expect an answered prayer. Hallelujah. Kwa sababu maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Nilipatiana mfano siku moja na upatiana leo kwa wale ambao hawako hapo. Simama. Maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Mungu. Unaitwa nani?
Eric.
Eh?
Eric.
Eric. Habari ya wewe? Uko mzima?
Uko mzima.
Unaendelea?
Vizuri.
Sona anasikia. So maombi ya mwenye haki huwa yako hivyo mbele za Mungu. Mkicommunicate anakusikia. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Unasikia? Eh? Kwa nini unasikia?
Kuna makelele.
Haya, sikujibu. Sasa kama mwenye dhambi, jua unatatizaga mbingu hivi. Umenisikia? Kama wewe ni mwenye dhambi, jua unatatizaga mbingu hivyo. Nafanya Mungu anaziba masikio kila saa, maana ni kelele. Lakini ukiwa mwenye haki, ukiongea tu Mungu ana communicate na wewe. Hana haraka ya kuninio kupingana na wewe, anakusikia tu pole pole. Sasa muulize jirani yako, umepiga makelele mara ngapi mbinguni? Sasa ni sisi tu turudi. Unajua Biblia inasemaje? Tunaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Mungu hana shida na sisi.
Shida iliyopo ni maarifa ya kufanya vitu vya Mungu. Tukishapata hatutakosana na Mungu. Tukia sote, just imagine sote hapa kile ambacho unaaminia kijibiwe leo. Wewe unafikiri tutakuwa vipi? Tutakuwa watu wa thamana. Familia zetu zitainuka, maisha yetu yatabarikiwa. Huu mji tutaubadilisha Kilifi. Maana Mungu anatazama Kilifi ibadilike, naye kuzimu inatazama wenye dhambi wabadilishe mji. Na ndio maana ataleta design za kila aina. Kama sasa kuna maroho mingi Kilifi anatawala. Kuna headquarter ya Halloween. Ni Halloween ama Halloween? Halloween. Hapa hapa Kilifi. Kuna master wa Freemason hapa hapa Kilifi. Na je, kwa nini kusiwe na mega church? Kwa nini kusiwe na grace ya watu wa Mungu kuinuka? Hao wanaonekana masters upande wa shetani na kuwe na masters upande wa Mungu. Watu ambao they can declare things to change. Watu ambao wakacommand mambo. Elijah alipokuwa master kwa ulimwengu wa kiroho katika Samaria, alisimama akasema hakutanyesha kwa miaka 3 na miezi 6 kwa sababu mmegeukia miungu ya Baali. Na ikawa hivyo. Si Mungu atuinue sisi wa Kristo ili tusimame pembe ya wenye haki inuke, ianze kutawala, biashara za Wakristo zitawale. Haleluya. Enda sahi Friday kwa mikesha ya baa imejaa hivi. Enda kanisani kama utaona watu. Na ni mkesha, watu wanakesha kwa mabaa. Kwa mamangwe zimejaa sahi kuanzia sahi. Kuna lunch hour kwa mangwe. Watu wanakunywa. Jioni evening service. Kanisani hakuna, lakini kwa mangwe zipo. Ama nasema uongo? Si usurvey. Saa zingine tembea uangalie mji amekuweka Mungu. Amekuweka with a reason. Na ndio maana tusipofanya mapenzi ya Mungu kama hatutauona ufalme wa mbinguni. Niliwaambiaga mbinguni ni mbali. Mungu atusaidie sana. Tuishi kwa rehema zake. Na Mungu aturudie tufanye mapenzi yake. Tuache tu mambo yetu. Tuamini Mungu akusudi kile ametuletea Kilifi. Mungu hakutuweka hapa sote hapa sisi na wale tuko katika mji. Hakutuweka tu tuongeze idadi. Ametuweka mapenzi ya mbinguni yafanyike hapa kupitia sisi. Na ndio maana tunastahili kuomba, to declare kwamba the will of God in heaven ianze kufunction katika mji huu. Kwa maana katika ulimwengu wa kiroho kuna picha ya Mungu kwa ajili ya Kilifi. Kuna vile Mungu alidesign Kilifi iwepo. Na ndio maana akaamua uokoke ili uweze kuleta hiyo design to reality. Lakini bado iko kwa akili za Mungu. Anaposema niite nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua. Kuna mambo hatujajua hapa Kilifi. Huenda ikawa hapa hata kuna dhahabu chini ya ardhi. Lakini hatujui. Tukimuita ndio Mungu ana manifest. Makampuni yanaanza, kunakuja, unasikia watu wanaanza kupima, unasikia hapa kuna dhahabu. Ni mambo ambayo hatukuwa hatuyajui, tunaanza kuonyeshwa. Inaweza kuwa hata kuna petroli hapa. Inaweza kuwa kuna vitu vya thamana hapa. Ukiona mahali kuna ufalme wa shetani unakuwa kwa wingi, elewa ya kwamba hapo ufalme wa Mungu ungekuwa mkubwa sana. Sasa shetani ameovertake, ametangulia. Sasa tufunguke macho leo. Sema amen. Nani ako tayari kufanya mapenzi ya Mungu katika taifa la Kenya na hata mji wa Kilifi? Yes, let's pray for our nation. Let's pray for our country, our county. Mimi naamini purpose ya Mungu kutuleta hapa. Ndio maana up to today wanaombeaga our governor, senator wote hapa hapa. Na nikienda Mombasa na niko na picha zao ziko kwa ofisi na waziekeleaga mikono. Kwa sababu yeye katika ulimwengu wa kimwili ndio rais wa hapa na wadogo zake. Sasa lazima nimuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata sisi tunastahili kuombea mji huu. Tuombee, tuanze kutangaza Kilifi. Angalau basi Kilifi ipanuke. Unaona kuna headquarters zote hapa. Governor office, maseneta zote, maofisi yote ya kaunti yako Kilifi. Alafu ukiangalia Kilifi vile inaishi ni tofauti na vile ambavyo ungedhania. Hakuna hata showroom ya magari, hakuna hata kamolo, hakuna hata mashule basi Yako ile standard ile ambazo tutasema ni international school standard za kiungu. That's why I usually pray for this land. The first time nilipokanyaga Kilifi, nilikuwa nakutana na watu wanatembea miguu chuma. Huwa nakwambiaga mpaka nikashangaa. Nikasema kwa nini laana gani? Na watu wako comfort wanatembea miguu chuma. Watu wanani? Wako wanasemaga hivyo kwa maana yake ni eh? Ama huko hapo kwa hujazaliwa labda. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Hata washirika wakaanza kuja na miguu chuma kanisani. Hey! Nikasema ina ilaani in the name of Jesus. Na geuza hiyo roho. Nikawafundisha umuhimu wa kuwa vizuri. Watu wakawa wanakuja, mtu anatoka kanisani, anatoka nyumbani vile alivyotoka, ametoka kupika unga, ametoka kuninio, anafunga leso nyingine ya kichwa imeandikwa senyenge ni ng'ombe, haya ya kifuani ameandika imeandikwa sijui mala ni mzuri kuliko maziwa, sijui ni nyingine imeandikwa ameweka kwa mgongo. Nikaanza kuombea hiyo vitu, Mungu akaanza kubadilisha anga. Kama Mungu aliweza akabadilisha maisha ya watu, hawezi akabadilisha huu mji. Situamini Mungu. Mungu ametuweka, anatuangalia. There is something God is expecting. Na ndio maana siku moja nilikufundisha kuhusu God expectations. Matarajio ya Mungu kwetu ni nini? Si sisi kuja kanisani na kuketi ama kukaa Kilifi na kufanya kazi. Hata kama wewe ni mwenye biashara, mwanakazi, umeandikwa kwa ofisi, Mungu amekupeleka ofisi ile with a purpose. Anataka kingdom yake inuke kupitia wewe. Na leo tunaomba imani iongezeke ili tuanze kujibiwa maombi. Are we ready to be answered? Tuko tayari kujibiwa?